Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia mwanaume mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 56 na mkazi wa kijiji cha Makongonda wilaya ya Masasi kwa tuhuma za kumjeruhi mke wake kwa kumuingizia panga sehemu ya haja kubwa. Ni kwamba tukio hilo limetokea tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira saa 1 usiku kijiji na kata ya Makongonda wilaya Masasi mkoa wa Mtwara. Mtuhumiwa ambaye jina lake limehifadhiwa pamoja na mhanga ambaye baada ya kutoka kwenye mihangaiko yao ya kuokota korosho, mhanga alikwenda kwa binamu yake kutwanga kisamvu ambapo ni eneo jirani na wanapoishi. Baada ya kukaa huko kwa muda, mumewe alihisi kuwa ameenda kwa mwanaume mwingine, na ndipo baada ya kurejea alianza kumshambulia hadi mhanga kupoteza fahamu. Baada ya hapo mtuhumiwa alichukua panga na kumuingizia mhanga sehemu ya haja kubwa na kumsababishia majeraha. Mhanga wa tukio hilo anaendelea na matibabu katika hospitali ya Newala na hali yake inaendelea vizuri, na mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi ACP Nicodemus Katembo ametoa rai kwa wananchi kwa ujumla kuacha kushiriki vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unaohusisha wivu wa kimapenzi, na hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya uhalifu na dhidi ya vitendo hivyo vya kikatili kwa jamii. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.